Imeitwa Muungano. Yeah.
Sawa. Tumeona kikosi chenu no Chama, no Inonga, no Saido.
Wachezaji wote waliopo Simba Sport Club wote tunawakubali, wote ni wachezaji wa Simba Sport Club. Hata ikikosekanika mchezaji fulani ni maamuzi ya kocha mwenyewe kaamua mweke nani na amwache nani. Hatuingilii kikosi chake alichokiweka. Wote waliowekwa pale watafanya vizuri.
Thank you Benchika.
Hilo tumeachia viongozi wenyewe, wanajua kwa nini wamefanya hivi. Yeah.
Kwa nini sasa mnamwacha?
Mimi sio kiongozi. Wala mimi sitoi pesa yangu kwenda kumlipa kocha. Mimi pesa yangu nanunua vifaa vya Simba Sport Club, nanunua tiketi zangu kwenda kuishuhudia Simba Sport Club, nanunua vifaa vinavyotengenezwa na Simba Sport Club kwa ajili ya kuichangia chama langu. Basi.
Kwa hiyo Simba kubwa kuliko Benchika.
Wamekuja makocha wengi sana. Yeah, viongozi wana mtazamo wao, labda kuna mikataba waliowekeana kwamba ukitufikisha sehemu fulani basi tunakuongezea mkataba, labda ile hatua hajatufikisha, wamefikiana mwafaka kufikia hivyo. Lakini
Hatua gani Simba mlikuwa mnaitaka?
hatuwezi jua viongozi wao waliingia mkataba vipi. Kwa hiyo mkataba wa viongozi mimi sikujua ameongea mkataba vipi na kocha.
Kwa namba kila la heri Benchika.
Kama tutaendelea kuwepo nayo tutashukuru sana, lakini kwa upande wangu mimi sikupenda Benchika aondoke kwa sababu ni makosa madogo madogo tu labda, ila kwa upande wangu mimi sikuwa tayari kabisa Benchika kuondoka kwa sababu ni kocha ambaye tunamjua, ana CV kubwa na ana uzoefu mkubwa na soka la Afrika, na timu alizozifundisha tumeziona na mafanikio makubwa sana katika timu alizofundisha yanaonekana makubwa kabisa.
Lakini ndani ya Simba mafanikio kakosa.
Ni mifumo yake toka labda wachezaji wameshindwa kuelewa mifumo yake, wameshindwa kuingia kwenye mfumo wake, na kila kocha anakuaga na wachezaji wake kwa ajili ya mifumo yake ambayo anaiweka. Na wakiendana na mfumo wake basi timu huwa inafanya vizuri kabisa. Timu isipoendana na mfumo wa kocha basi lazima inakuwa inapata shida sana kuingia kwenye mfumo wa kocha.
Sawa. Shukrani.
Pamoja sana.
Mimi siongei.
Lina, vipi ndugu yangu?
Poa. In spite of when being the match being tough, we have won. I can say we have made it. We have never had a match which is not tough when facing Coastal Union. Even the last time they had which they wrote, but we get a goal and which made us to acquire 3 points. But today again, Joseph Guede, as he plays, he continues to play at this stadium. He has been man of the match. He has been scoring. So I can say I salute him. I cannot say that Joseph Guede ni ule usajili tuliopigwa. Hapana, hatujapigwa kwa Joseph Guede. Is a good striker. Ndo maana Gamondi sio rahisi kumtoa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sababu gani? Anaofa vitu vingi akiwa uwanjani, lazima atafanya defending, still atapeleka mashambulizi juu. That's why unamwona Joseph Guede wanaweza kafanyiwa watu sub wote, lakini yeye akawa mtu wa mwisho kufanyiwa sub kwa sababu kocha Gamondi anaona anaofa vitu viwili akiwa uwanjani. What I can say, Yanga is big than anything. Yanga will always continue to be at the top until people they do revolution. If they won't do revolution, as we will continue taking these NBC Premium Leagues until we surrender.
Mmefurahi wananchi?
We are happy, obvious, although our match against JKT, it was not such good, but this match has wiped our tears, has wiped the draw which we had get against JKT because of the pitch. That's why we didn't get good results. So today we have used the pitch. We was just sliding like the snake. We are just using the sliding, we are doing the tackling. Today, Baka today was not there. Still we have won Wananchi. That's why I say Yanga has a hedge of a go, has a hedge of squared, has a big squared which can make us to reach our final termination. Nataka niwaambie tumeshapiga simu huko kwa Azam. Azam inabidi wafanye mapinduzi. Yaani Kola asichukue kombe lolote. Yaani asichukue kitu chochote ili aumie next time, asije kusema we have been witched, why not? Baada ya kufanya usajili wanaanza kusema tumerogwa, mara o, mara o, mara Mangungu, mara imeshuka, mara imepanda. Hatutaki. We want them they do good registration. We need competition. Sasa tukibaki pale juu tutarelax na sisi hatutofanya vizuri. We want to do good things furtherwise. Wasiposajili Simba, sajilini wachezaji, acheni kupiga, acheni kufanya vitu ambavyo sio havipasiwi kwenye ligi yetu. You should do the things which are very equal and perfect so that we can maintain our league to be at the top levels. Au mnasemaje Ayoma? Yes, this is what we need. Kwa hiyo all in all, Let's go and rest because this happiness we are getting it in Young Africa. There is no anywhere you can get this happiness. We have already been, we're having the continuous results which are good. So even if we come at Chamazi, when we come at Benjamin Mkapa, we are always hoping that we are going to win.
Naam.
So there is no any way we can mock our Yanga, we can say about it. Yes, thank you.